Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Naona ile video yake bwana ya kuonekana anashikwa kiuno kimahaba
Na mtaalam Okay.
na Fred VunjaBei imeweza kuwafikia washakunaku, imeweza kuwafikia wadaku bwana wa mambo, au sio?
Yep.
Na baada ya kuwafikia, naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, mtu ambaye ameposti ni shabiki wa Hamisa Mobetto.
Wa Hamisa Mobetto.
Akaandika kwamba Hamisa na Fred VunjaBei, alafu akaweka pale vikombe vya kahawa kwamba wako wanapata vinywaji, Wanapata vinywaji taratibu taratibu, au sio?
Wanapata burudani. Okay. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba sasa kwa nini walikuwa wanatusumbua, kumbe ni kweli wananyanduana jamani.
Kuna watu wameconfirm leo kwamba hawa watu ni wapenzi. Kwamba walikuwa wanawaficha.
Huyu hapa anasema kwamba atazaa sasa hivi tu, nyie subirieni.
Da, watu wana mambo.
Sasa kwamba hata akizaa mwenzio kila anaposhika pako fresh, hana shida gani sasa huyo mama? Wanaume wote anawapata ni wenye mipesa tu. Hana shida hata kama
Kwa maana yake hata akizaa hata kesho hana tatizo, kwa sababu sio kama ni wale wanaume ambao kidogo kiuchumi wako vibaya, ni wanaume ambao kidogo wamejaliwa, ni wapambanaji. Kwa hiyo acha zae.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto atakayezaliwa hapo basi ajiandae kuwa bilionea. Huyu hapa anasema kwamba kapo bora ya mwaka 2021. Hiyo ndo kwanza ipo na
Ndo kwanza, unajua sasa ndo mwanzo wa mwaka afu tunaanza kumuona, tunakuja kumuona Hamisa akiwa na Freddy. Huenda kama huenda ni yeye au ni mwingine.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, hiyo nyimbo ni ya nani?
Da, jamani.
Huyu hapa anasema kwamba mpaka kuja kuolewa huyu mwanamke basi atakuwa ametembea na wanaume wengi sana. Wewe unajuaje ndugu yangu? Kwa sababu kwamba walisema Hamisa anywi pombe jamani. Kwani hapa amekunywa?
Sijajua sababu.
Kwa sababu kwamba da Hamisa ameniangusha tena, nilifikiri afanye siri tu lakini yamemshinda. Sijui ndo mapenzi kikohozi Hayafichiki bwana.
Hayafichiki. Mapenzi huwa hayafichiki aise. Utaficha kama ni kweli, kwa sababu hapa bado hakuna mtu aliye, hakuna si Hamisa si VunjaBei aliyethibitisha kwamba ni mpenzi wake.
Hapa anasema kwamba katangaza wapi jamani? Mbona wasichana wengi tu hapo karibu na VunjaBei na naona hawajaficha siri yoyote.
Yeah.
Kwamba wasichana hata VunjaBei alishagawahi kusema hilo neno kwamba yeye bwana ni rafiki wa watu wengi, Wanawake wengi wapo karibu yake.
Wengi sana.
Kwa hiyo ukimjaje tu kwamba bwana Hamisa Mobetto tumemwona yupo na Fred basi ndo anatoka, kesho utamuona yuko na Gigi.
Yuko na Gigi tena utasema kwamba huyu hapo ndo mpenzi wake mara. Kwa hiyo hakuna aliyethibitisha hata mmoja.
Au hapa anasema kwamba walai hawa watu siku ya ndoa yao imekaribia. Kwa sasa kwamba mimi nawapenda bure. Kwa sasa kwamba basi piga chini kitambi wewe. Kwa sasa kwamba Hamisa watu wenye viasi akai nao mbali, au watu wenye
Wenye vyeti, wenye pesa sijui itakuwa vyeti.
Kwamba watu wenye vyeti eti. Labda ndio alichokuwa anamaanisha hivyo.
Nahisi hivyo.
Kwamba watu wenye pesa zao.
Wenye pesa akai nao mbali.
Akai nao mbali.
Yupo karibu na kina wenye pesa, yaani wenye nafasi zao mjini. Unajua Fred ukimwongelea tajiri lazima Fred kwa vijana.
Huyu hapa anasema kwamba naona jamaa analikagua babu we, kalilipia mwenyewe Uturuki. Kawekewa hilo.
Kwa jamani analigusa kama limekaa sawa.
Analigusa kama limekaa sawa.
Guys, watu wana mambo jamani.
Wana visa hii dunia.
Kwa kwamba Fred akasema vipi yaliyomo yamo?
Sasa kwamba ka video katrrrr mwaka akachoshi Hamisa na shemu wake wazuri jamani. Sasa kwamba huyu dada sasa kwamba hapana bwana, huyo si Diamond Platnumz na Zari kweli? Kwa sasa kwamba ni mtu na shemu.
Kwa maana yake kuna mtu amemfananisha ni Simba na Zari the Boss. Jamani.
Sio tani tu hapa na pale.
Okay.
Kwa sasa kwamba njaa mbaya sana, heri uishi maisha yako ya kawaida. Huyu dada ni mzuri sana. Heri akomae na VunjaBei tu, huenda akawezeshwa.
Atulie sehemu moja.
Kwa sasa kwamba hadi mme wamepata jamani. Kwa sasa kwamba mwaka umeanza kwa kishindo.
Ndo kwanza tarehe 4 leo. Lakini matukio kama yote.
Mapema sana. Watu wenye bahati zao wao.
Mitandao haitaki kupoa.
Haipumziki yani, kila siku matukio kama yote.
Huyu hapa anasema kwamba wowowo kama wowowo, kwa sasa kwamba kichuna kilichochangamka, kwamba kichuna kilichochangamka changamka.
Kichuna ndio nini hicho?
Kichuna ni anachuna pesa.
Okay. Kwa hiyo mimi mchunaji aliyechangamka.
Ni mchunaji aliyechangamka.
Jamani. Tayari.
Sasa kwamba huyu mwanamke hebu cheki anavyolegea. Da, kweli pesa nguvu za kiume dadeki. Kwamba ukiwa na pesa ndio nguvu za kiume.
Siku hizi nguvu za kiume ndugu yangu, kwamba sina nguvu za kiume, ujue mtu hana pesa. Utampata wapi wakati nguvu za kiume sina? Kwa maana yake ujue pesa ndio inakufanya uonekane una nguvu za kiume. Pesa ndugu yangu. Kwa pesa tutafute pesa, yani haina haja ya kumtafuta Masai, kutafuta Mkongo, si kutafuta nini, ila tafuta pesa.
Sema manake Hamisa Mobetto anafaidi vitu vingi sana kwa Fred.
Yeah.
Anafaidi pesa, anafaidi
Biashara zake.
biashara, anapewa ushauri.
Yeah.
Labda Fred anaweza akawa hata anaenda nje anamwagizia vitu analeta.
Anamwagiza masuala ya China nini akiitwa, akiwa na mashow anafungua maduka yake.
Lakini vile vile show. Fred Vunjabei akiwa na show, Special appearance.
Unasikia anasema mwezi wa pili anakuja anafungua duka Mwanza, anaenda kufungua duka Mwanza kule. Kwa maana yake wakina Hamisa lazima wawepo wahusike. Kwa jamaa yuko vizuri, anataka ajitahidi nchi nzima afungue maduka. Kila mkoa yani, Arusha ashafungua, Iringa ashafungua, Mbeya ashafungua, afu na hapo Mwanza anafuata. Kwa hiyo yuko vizuri.
Yuko vizuri jamaa. Mwingine anasema kwamba oh, I say naona Danga yuko na Fred bwana. Kwa sababu kwamba mtu na kakake au jamani, mwacheni mdada wa watu. Kwa sababu kwamba huu mwaka umeanza vizuri. Kwa sababu kwamba wazae tu kwamba upkeep wapewe kotini. Kwa sababu kwamba ningekuwa Mondi nishapiga mtu tayari.
Kwa Mondi apigane.
Mondi apigane
Na Fred na Mondi si washikaji wale. Wale ni washikaji, yani wote si unajua ni wapambanaji. Kwa Diamond japokuwa anasema kwamba mimi najua napenda sana kusupport mtu anayejituma. Anasema yake Diamond yeye siku ananunua nguo pale nini, anasema anapenda kusupport mtu anayejituma. Watu wakasema sasa
Fred akienda nani Hamisa akienda kwa Fred atakuwa bado anasupport mtu anayejituma.
Atamsupport kwa sababu si Mondi alikuwa naye na wameshamaliza mkataba na Hamisa. Kwa Hamisa sio kuolewa, wamepata tu mtoto. Sasa kama wataoana huenda inaweza katokea, lakini huenda ishagaishia pale walipokomea. Kwa Fred atakiwa naye Diamond tu ataendelea kumsupport nani Fred kwa sababu ni mfanyabiashara, amepata mchongo labda nguo nini, anaenda kwa Fred anacheki.
Huenda anali Hamisa labda amependeza sana baada ya nani.
Yeah.
Hamisa amependeza sana baada ya kutengeneza ile shape lake.
Wanavyodai watu kwamba katengeneza shape.
Labda maana yake Diamond sasa
ataumia. Diamond na wadada wengi sana, ni wengi mno. Wengi mno. Unakuta Hamisa yuko hivyo hivyo, labda limeongezeka tu kidogo yani kwa Mondi analifahamu yani kwamba ndio hivi hivi tu, hamna kitu kilichoongezeka hapo zaidi kimoja kidogo sana.
Huyu hapa anasema kwamba afadhali jamani kapata mtu wa kumweka hadharani, make wale wengine kazi kumtesa tu mtoto wa watu. Anasema kwamba few Fred Hamisa.
Watu wameshapitisha kabisa kwamba kwamba afadhali huyu yeye kidogo anaanza anamuonyesha hadi kwa watu wanamjua, lakini wale wengine walikuwa na mafichoni, kumuona wako wote ilikuwa ni changamoto. Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba tumembamba bwana Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto. Hao watu wanasema za mwizi ni 45. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.